Sina nia ya kukupotezea muda kwa sababu najua kwamba ratiba yako iko tight. Tumia nafasi hii sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikualike ili uweze kuzungumza na hadhara hii na kutoa maelekezo, na mimi nikuhakikishie tu pamoja na watendaji wa serikali waliopo hapa tutaenda kusimamia na kutekeleza maelekezo yako yote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe sasa ili uweze kuongea na hadhara hii.
Maelezo ya mkuu wa wilaya ni sahihi kwamba leo tumekuja baada ya kikao chetu cha awali tulichokifanya hapa ni kwamba kuna hukumu ya mahakama ilishakwisha kutoka ya kwamba mwenye eneo lake apewe eneo lake. Sisi kama serikali hatukupaswa hata kuhoji kitu chochote, lakini tulitaka kujua, tujiridhishe kwamba taratibu zote zimefuatwa, lakini tuongee na wananchi tuwaone kwa nini walifikia hapo. Tukajiridhisha kwamba kuna watu waliohusika kuwauzia wananchi hawa maeneo haya, na kwa siku ile tulifikia kujua zaidi ya watu 15 waliohusika na mgogoro huu, madalali waliouza, na baada ya kuuza waliwapa wananchi dokumenti. Dokumenti zote tuliziona, wameuza kwa milioni 179 kwa wakati ule, lakini baada ya kuteua kamati kupitia, sasa imebainika wamekusanya zaidi ya milioni 229. Milioni 229 kwa kuwauzia watu maeneo katika eneo ambalo sio la kwao, eneo ambalo wakijua kabisa kwamba wao hawana haki ya kuuza eneo hilo. Mwenye eneo yupo na yeye alikuwa anasubiri tu kwamba hukumu itekelezwe, lakini watu hawa waliotufikisha hapo wao wamefaidika, kimsingi wamewatapeli wananchi nyie mlioko hapa. Sasa baada ya taarifa hii mnaliona lote hili, ninachoongea na uhakika nacho, sisi serikali hatuwezi kuingilia swala la mahakama. Serikali ni muhimili mwingine, mahakama ni muhimili mwingine, bunge ni muhimili mwingine. Katika swala la utawala bora, wote tunaamini hata serikali ikiwa na kesi itaenda mahakamani, hata bunge likiwa na kesi itaenda mahakamani, na haki itakayotolewa na mahakama hiyo ndio tunaamini kwamba ndio mwisho. Wapo watu waliohusika kuchukua hela za wananchi zaidi ya milioni 200 na kuwauzia viwanja feki. Sasa sisi tuko hapa kuja kusema yafuatayo. Moja, leo tarehe 3 mwezi wa 6, serikali haina maamuzi mengine zaidi ya mahakama. Tunaiachia mahakama itekeleze hukumu yake, lakini sisi tungependa tutoe hiyo nafuu ya siku 14 Kila mmoja atafute utaratibu wake wa kuondoka katika hili eneo. Ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo sisi hatupo katika kuja kuwaambia kwamba tutawatetea. Sisi sio mawakili. Sisi tunaiachia mahakama itekeleze haki aliyoipewa Bwana Thomas. Kwa hiyo siku hizo 14 kila mmoja atafute utaratibu wa kuondoka katika eneo hili. La pili, TANESCO mko hapa? Mtu wa maji yuko wapi? Haya, kuanzia leo msitoe huduma yote hapa. Hakuna kuunganisha umeme, anwani za makazi, hakuna TANESCO, kwa sababu ukiweka anwani za makazi ni serikali kuendelea kuchochea mgogoro na kuwapa watu anwani za makazi katika eneo la mgogoro. Na sisi tumeelekezwa tusitoe anwani za makazi katika eneo la migogoro. Kwa hiyo kuanzia leo wewe wa TANESCO hakuna kuweka wiring kuunganisha umeme hapa. Umenielewa? Mbona umeweka nguzo pale? Usitoe. Kuweka umeme, kuendelea kuwaletea huduma ni kuhalalisha hili eneo. Hatuwezi serikali kuingia katika mgogoro huu. Maji, washakuomba maji? Hawajaomba. Usitoe maji hapa. Hakuna huduma ya maji. Kuhalalisha miundombinu ya maji ni kuhalalisha eneo hili kwamba serikali tunalitambua. Hatuwezi kuingia katika mgogoro na nyinyi mkatumia resources zenu kuja kuwekeza katika eneo la mgogoro. La tatu, watuhumiwa wale wote tuliowakamata na wengine hawa ambao tunaendelea kuwatafuta watapelekwa mahakamani wakati wote. Hawa watano tunao na wengine hawa wataendelea kukamatwa, na huyo OCCID afanye hiyo kazi. Hawa wasiendelee kutamba huko mtaani, washachukua hela za watu, na wote tutakutana mahakamani mkadai hela zenu wote mliotapeliwa kwamba hawa wameuza, alikuuzia, document tunazo. Sisi tutakuwa mashahidi wenu kwa sababu document zote tunazo. Wamemuuzia kila mtu, tunajua huyu kachukua hela, huyu, na watu wote watapata haki huko mahakamani. Na kuna watu wanaochimba chimba mamchanga huko katika haya maeneo, tusiendelee kuharibu. Na hata hapa tulipo, ili eneo lilinusurika kwa taarifa zilizopo, ilikuwa ni ajenda asili kwamba kaeni hapa hapa tutajenga shule, lakini mwenyekiti alikuwa anajitengenezea eneo lake. Naambiwa tutajenga na shule hapa, hamna lolote. Kwa hiyo eneo hili litaendelea kuwa wazi. Niwaombe hizi kazi, unajua wakati mwingine unajua kabisa kuna watu wameumia, lakini mimi niko katika kusimamia sheria. Najua mmepata shida, lakini niwaombe kwamba hatuna tena, sisi hatutorudi huku kama serikali. Mtabidi mshirikiane na hao watu kwa nyie kwamba mnapataje haki yenu, lakini mpaka tarehe 18, maana siku 14, leo tarehe 3 plus 14 unapata 17, 18 asiwepo mtu hapa.